Serikali kupitia halmashauri ya manispaa ya Ilemela imejibu kitendawili kilichokuwa kikiulizwa siku nyingi kuhusu matengenezo ya barabara korofi ya Sabasaba Kiseke hadi Buswelu. Sasa hatimaye mambo yameiva. Uzinduzi rasmi ujenzi barabara hii kiwango cha lami utaanza rasmi hivi karibuni, huku ukichukua takribani miezi 15 kukamilika. Mkurugenzi manispaa ya Ilemela John Wanga anazungumzia uamuzi huu wa serikali na faida za utengenezwaji wa barabara hii.
Ndugu wananchi, mkandarasi mshauri kampuni ya Animeta Consult ya Dar es Salaam, faida zipi zinapatikana katika mradi huu? Kama ambavyo imeelezwa na wasemaji waliotangulia, kwanza itarahisisha usafiri kwa wananchi na mizigo, hususani kata ambazo mradi huu unapita. Utakuza shughuli za kiuchumi, utapunguza msongamano wa magari na tutaimarisha shughuli za kijamii kama shule, hospitali na masoko. Kwa hiyo ndugu zangu, barabara hii ilikuwa ni kero sana. Mheshimiwa diwani ilikuwa ni kila mara anisumbua. Barabara ya Kiseke ilikuwa ni kila siku. Leo ahadi iliyoahidiwa na Mheshimiwa Rais wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu baada ya kuombwa na Mheshimiwa mbunge leo inakamilika. Mheshimiwa diwani, tumejibu, serikali imejibu maombi yako ambayo walikutuma wananchi. Mheshimiwa Mstahiki Meya na wananchi mlioko hapa, halmashauri kama alivyosema mhandisi wa barabara za mijini na vijijini, tunao mipango ya baadaye. Naomba vema pia ikafahamika. Tunao mpango wa kujenga barabara kwa kiwango cha lami Mboga Mboga pale Buswelu kwenda Ibinza Nyamhongolo kilomita 9.3. Tunayo barabara ya Meko Kangae Makaburini Buswelu kilomita 4.5. Tunayo Pasiansi Lumara Kiseke, kianza kwenye kituo kidogo cha polisi pale soko la Pasiansi, itajengwa pia kwa kiwango cha lami ni kilomita 3.4. Tunayo Msumbiji Kiseke PPF ni kilomita 3.3. Tunayo barabara itakayoungana na hii inaitwa Buswelu Busenga Igoma, ili mwananchi anayetoka uwanja wa ndege au anayetoka Musoma anaenda airport au kuja maeneo haya asiwe na sababu ya kuingia moja kwa moja mjini Mwanza kwa maana ya Nyamagana. Atapita pale Igoma mnada wa ng'ombe wa zamani, atapita Kibusweru, atakuja Kiseke, mwisho atamalizia na Ilemela.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa manispaa ya Ilemela Renatus Mulunga akazungumzia uamuzi huu umetokana na nini, huku msimamizi wa kandarasi mjenzi wa barabara hiyo akiahidi usimamizi madhubuti ili kutozidisha muda uliotajwa kukamilisha ujenzi huo.
Hongereni wananchi wote mliohudhuria katika hafla ya leo kuona ni jinsi gani ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Nitoe rai kwenu na niwapitishe, mambo mazuri hayajitoka hewani. Haya yamekuja kwa ushirikiano wa Baraza la Manispaa ya Ilemela na wadau mbalimbali. Lakini ni kwa vipi tumefikia hatua hii? Katika kupita kwa barabara hii Sabasaba Kiseke to Buswelu Center, a distance of 9.1 kilometers, 9.7 kilometers, ilipaswa kutoa fidia shilingi milioni 636. Hadi asubuhi hii nazungumza, manispaa yangu kwa makusanyo yote ya ndani tumekwisha toa fidia milioni 436 kwa usimamizi wetu ulio mkubwa. Tupongezeni.
Muda wa utekelezaji ni miezi 15. Tutahakikisha mkandarasi azidishi hata dakika moja.
Anaanza na ipi?
Barabara atakayoanza nayo ni hii ambayo iko mbele yetu hapa.
Mnaanza lini?
Sabasaba Buswelu ndio atakayoanza.
Jumla ya shilingi 636 na 626 elfu zilitengwa kwa ajili ya fidia kwa wananchi waliokuwa katika maeneo inapopita barabara hiyo ili kupisha ujenzi huo. Barabara hiyo itakuwa na urefu wa kilomita 9.7 na ni kiunganishi kikuu cha maeneo ya Sabasaba, Kiseke hadi Buswelu. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.